Okay, asante kwa wimbo huo. Waimbaji wa Kimasai wakiimba, wanaimba kwa lugha ya Kimasai, wimbo ambaye inazungumzia kuhusu ubatizo wa kweli na vile Yesu alienda mpaka mto wa Yordani kwenda kubatizwa. Nawe pia unaweza jitoa ili ukapate kubatizwa ndani ya maji mengi kama Mwokozi wetu Yesu Kristo, na ili kupata ondoleo la dhambi zako na kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Basi ningependa tuombe kisha tuweze kuanza fundisho letu la jioni ya leo. Kwa hivyo mahali popote ulipo, tunakualika tunapoingia kuangalia unabii wa Biblia na ili kwamba tupate kubarikiwa kwa pamoja. Jioni ya leo tunaangalia watoto wa mama. Maana tumekuwa tukiangalia Babeli ya mwisho duniani ambayo ni kanisa, na tukaona ya kwamba hii Babeli ya mwisho duniani maandiko yanasema ni mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Kwa hivyo tunaangalia watoto wa mama, maana maandiko yanasema ni mama makahaba. Lakini kabla tujaangalia, ningependa tuombe ruhusa mbingu ituruhusu na mbingu itutie nguvu tunapoangalia swala hili. Tunaomba. Baba yetu ishiye mahali pa juu mbinguni, jina lako litukuzwe. Wewe ndiye Mungu wetu, wewe ndiye mkombozi wetu. Twaja miguuni pako tena jioni ya leo tukiomba rehema na neema zako zitutoshe tunapoingia katika fundisho la jioni ya leo la unabii wa Biblia. Tunapoangalia Babeli ya mwisho duniani sehemu ya tatu. Bwana utuneemeshe, uwe pamoja nasi tunapoanza hadi tamati. Ukubali neno lako lieleweke kwa kila mmoja anayesikiza, walio mbali na walio karibu na wanaofuatilia hata kwa mtandao. Asante kwa kila mmoja wetu. Ni ombi letu jioni ya leo katika jina la Kristo Yesu aliye Bwana mkombozi wetu. Amina. Basi wapendwa, karibuni sana kwa ajili ya fundisho la jioni ya leo. Basi ukiangalia kitabu cha Ufunuo msomaji 17 Na ukianza mstari wake ni wa 5, maana Ufunuo 17 mstari wake ni wa 3, Yohana anasema akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke aliyeketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa 7 na pembe 10. Na mwanamke yule niliyemwona alikuwa amevaa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu, na alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojawa na machukizo na machafu ya usherati wake, ambacho kilevya dunia yote. Na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri gani? Babeli mkuu, mama makahaba na machukizo ya nchi. Hiyo ni Ufunuo 15, 17 mstari wa 3 mpaka mstari wa 5. Kwa hivyo tunaona kuna mwanamke ambaye amekalia mnyama mwekundu sana, na mnyama alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na alikuwa amejaa majina ya makufuru. Tukaangalia katika Biblia tukagundua mwanamke katika unabii wa Biblia ni kanisa. Waefeso 5:25, waume wapendeni wake zenu kama vile Kristo Yesu alipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Paulo akatuambia mstari wa 32 wa Efeso 5:32, siri ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa. Kristo mwanaume, kanisa mwanamke. Hivyo katika unabii wa Biblia mwanamke ni kanisa, mume wake ni Kristo Yesu. Kanisa hili ikawa ni mwanamke kahaba, kanisa mwanamke amekalia mnyama. Tukauliza, je, maana ya mnyama nini? Maandiko akatuambia Danieli 7 mstari wa 23, akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia. Kwa hivyo maana ya mnyama ni ufalme. Mwanamke kanisa, mnyama ufalme, kanisa la kiserikali, kanisa la kiserikali, religious political system, mfumo wa kidini na kisiasa pamoja, mfumo wa kanisa na serikali pamoja. Tena tukaambiwa hii serikali iko na majina makufuru. Tukauliza Biblia, je, kukufuru ni kufanya nini? Tukaambiwa kwamba wakati Yesu alisema ye na Baba ni umoja, katika kitabu ni kile cha Yohana 10 na mstari wa 30 mpaka 33, wale Mafarisayo wakaanza kusema ni nani huyu ambaye ananena mambo ya makufuru? Ukisoma kitabu kile cha Yohana 10:30, maandiko yanasema Yesu akasema hivi, mimi na Baba tu moja. Wayahudi wakaokota mawe tena wanataka kupiga Yesu. Yesu akamwambia kazi njema nimeonyesha kutoka kwa Baba, ni kwa ajili ya kazi ipi katika hizo mnanipiga kwa mawe? Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru, na kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe umungu. Kwa hivyo hii ni system ya kanisa serikali imeweka wanadamu wanajifanya Mungu, wako na majina ya Mungu. Jina moja la Mungu tukasoma Yohana 17:11, Yesu wakati alikuwa anaomba kwa Baba mbinguni, Yohana 17:1, Yesu akainua macho yake mbinguni akasema Baba. Alipofika mstari wake wa 11 akasema, mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako Baba Mtakatifu. Ati akasema aje? Baba Mtakatifu. Maana yake mbinguni kuna anayeitwa Baba Mtakatifu, anaitwa Holy Father, Holy Father. Kwa hiyo ni kanisa la kiserikali limeweka wanadamu wanaitwa majina ya Mungu kama vile moja, Baba Mtakatifu, Holy Father, Fafa Mutheru, Asa Mutheu, Baba Mukembu, Walmaler, Tato Muchenu, Baba Mtakatifu. Ni sisi ya kanisa serikali pamoja na iko duniani mpaka wa leo. Sasa hii system ya kanisa serikali si jina hiyo peke yake, maana hata Yesu alisema kitabu cha Mathayo 23:9 ya kwamba call nobody father on earth for one is your father who is in heaven. Msimwite baba, msimwite mtu baba duniani, maana baba yenu ni mmoja aliye mbinguni. Hiyo ni katika masuala ya kiroho Yesu alikuwa anazungumzia.
Lakini katika masuala ya kimwili, Waebrania 12:9, nasi tulikuwa na baba wetu wa kimwili tulio watai. Je, si afadhali sana kujitia chini wa baba wa roho zetu na kuishi? Kwa hivyo tuko na baba wa roho zetu, Baba mbinguni, Baba Mtakatifu. Hii system imeweka wanadamu wanaitwa Father. Wakati Yesu alisema call nobody father on earth, for one is your father who is in heaven. System hiyo ya kanisa na serikali pamoja. Kukufuru mara ya pili, Marko 2:7 na Luka 5:21. Naomba ni quote ama nisome Marko 2:7. Maandiko anasema, mbona huyu anasema hivi? Anakufuru. Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa Mungu peke yake? Kumbe ni Mungu peke yake anayeweza kusamehe dhambi. Hawa wanadai kusamehe dhambi kama Mungu. Ni system ya kanisa serikali, wanadai kusamehe dhambi kama Mungu. Lakini ukiangalia pia Ufunuo 17 mstari wa 18, msomaji nisomee hiyo. Ufunuo 17, nipe mstari wake ni ule wa 18. Maandiko akatuambia mwanamke ule uliyemwona, natumai unaelekea kufika. Haya, nipe habari. 17:18, maandiko anasema kitu gani?
Na
Haya, barikiwa.
inasema
Na iseme
na 18, na yule mwanamke uliyemwona
na yule mwanamke ama ile kanisa ambayo uliiona.
ni mji ule mkubwa
Kwa hiyo hiyo kanisa iko na mji mkubwa, kanisa liko na mji mkubwa unaitwa Vatican City. Soma.
wenye ufalme juu ya wafalme wa nchi.
Na hii kanisa lililo na mji huu uko na ufalme, na ufalme wake ni juu ya wafalme wote wa nchi. Okay, kumbe ni kanisa la kiserikali na liko na ufalme, na ni kanisa liko na mji. Hakuna kanisa lingine dunia nzima liko na mji isipokuwa kanisa moja liko na mji unaitwa Vatican City, kanisa la Roma liko na mji unaitwa Vatican, na uko na ufalme juu ya ufalme wa nchi, maandiko yanasema. Sasa kwa hiyo maana tumeshaeleza kanisa hilo kwa undani na tumekuwa tukiangalia. Jana tuliangalia mvinyo ambao umeletwa dunia nzima, tukaona mvinyo huo ya kwanza ni kuelekeza dunia katika kuasi sheria za Mungu, ambayo tuliona kuasi sheria za Mungu ni dhambi. Kwa hiyo tukaona hii system ya kanisa serikali imeingiza dunia katika hali ya uasi, na wanataka dunia yote wakakataa sheria za Mungu na kuasi sheria za Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya amri moja ambayo alibadilisha. Tulisoma fungu kadhaa, tulisoma Isaya 29 mstari wa 9, Isaya 24 mstari wa 19 mpaka 20, Yohana wa kwanza 3 mstari wa 4, kitabu cha Isaya 24 mstari wa 5. Tukagundua kumbe hii kanisa inaelekeza watu kuasi sheria za Mungu kwa sababu amebadili amri moja, na hiyo amri moja ni amri ya Sabato ambayo ni agano la milele. Kwa hiyo walipobadilisha Sabato ya Mungu, wakatoa Jumamosi, wakapeleka Jumapili, wanataka dunia yote ikubaliane na ibada ya Jumapili. Watu wanaweza kosa kuelewa, wakati watakuja kuilazimisha, ndio watu watajua kwamba kumbe hii mfumo wa kanisa serikali unataka ibada ya Jumapili iheshimike dunia nzima, na si dunia peke yake, si mataifa peke yake, na dunia na ulimwengu, hata wafalme wa dunia. Hii system ya kanisa serikali inataka mpaka wafalme wa dunia wakubaliane naye. Ndio maana Ufunuo 17:2 inasema anazini na wafalme wa dunia, yaani kanisa inashirikiana na wafalme wa dunia. Yesu alipokuwa dunia hii hakushirikiana na wafalme wa dunia. Kwa nini? Alisema Yohana 18 na mstari wa 36, ufalme wangu sio wa ulimwengu, na kama ufalme wangu ungekuwa ulimwengu, watumishi wangu wangenipigania. Yohana 18:36. Sasa hii system ya kanisa serikali tukagundua pia kikombe chake ambacho kinaleta dunia kiko na mafundisho mengine ambayo inaleta dunia nzima. Mafundisho gani? Ya kwamba mtu akifa afi, mtu akifa afi, yaani mtu akifa anjakufa, aidha anaenda mbinguni ama ameenda mahali kuteswa ama ameenda katika ziwa la moto, purgatory, mahali anaenda kuteswa. Hawa wanafundisha hivyo na dunia nzima imekubali hivyo, mpaka hata viongozi wa kiserikali, viongozi wa kidini wakienda kwa mazishi utasikia wakisema Ulimpenda, lakini Mungu akampenda zaidi. Yaani Mungu akikupenda unakufa? Hapana. Hata Mungu amekataa, anasema kitabu cha Ezekieli 33:11 ya kwamba atafurahishi na kifo cha mwenye dhambi. Hiyo ni Ezekieli 33:11. Na pia kitabu cha Ezekieli 18 ukianzia mstari wake wa 26 natumai. Sasa hebu angalia watu wakienda mazishi, hasa Wakamba, wanasema ati mtu amekufa ni Mungu amemuita. Ngaini unamuitie? Yaani Mungu alimuita. Yaani Mungu akikuita unakufa? Hapana. Akikuita Mutisya usiitike, maana ukiitika utakufa. Sivyo wapendwa, ni uongo. Si maandiko anasema hivyo. Na hivyo tukaona ya kwamba mtu akifa ako kaburini, anangojea mpaka Yesu arudi akuja kumfua, aidha kwa ajili ya uzima milele ama kwa ajili ya kuhukumiwa. Tulisoma Yohana Injili 5:28 na mstari wa 29. Unaweza soma pia kitabu cha Mhubiri 3 mstari wake na 19. Maandiko anasema kile kinawatukia wanadamu ndicho kinachowatukia wanyama. Jambo moja la watukia, anavyokufa huyu ndivyo anavyokufa huyu. Maana wote wanao pumzi moja, wote hutoka katika mavumbi na mavumbini urudi tena. Na ni kweli, mnyama akifa mavumbini, mwanadamu akifa mavumbini. Nimesema kitabu gani? Mhubiri 3 mstari wa 19, Ecclesiastes chapter 3 and verse 19. Kumbe mtu akifa ako kaburini mpaka lini? Mpaka Yesu arudi. Anarudi mavumbini, maana hata Mungu akasema kitabu cha Mwanzo 3:19 akasema kwa jasho la uso wako utakula chakula mpaka utakaporudia mavumbi, maana mavumbi wewe na mavumbini utarudi tena. Kwa hivyo unapokufa unarudi mavumbini. Kwa hivyo mtu akifa aende mbinguni. Na kama wanyama akifa anarudi mavumbini na mwanadamu akifa anarudi mavumbini, mbona basi tuseme mwanadamu akifa ameenda mbinguni na tuseme mbwa ama ng'ombe ama mbuzi akifa ameenda mbinguni? Mbona tuseme hivi? Na ile kuku ulikula na ule mbuzi ulichinja ukala, alienda wapi? Bila shaka ulikula akasiagwa, ukaenda kwa choo ukarudisha mavumbini. Kwa hivyo wapendwa, wanyama, wanadamu wote wakifa wanarudi mavumbini. Hao wameleta uongo ule ambao shetani letea wazazi wetu wa kwanza, akaambia hivi, akaambia Hawa ya kwamba ati hakika mtakufa. Mpaka wale watu wanafikiria mtu akifa hajakufa, ati ameenda mbinguni ama ameenda mahali purgatory anateswa huko, tukimwombea ataenda mbinguni. Hiyo si Biblia, hiyo ni uongo ya shetani. Ati ameenda katika ziwa la moto? Hapana. Yesu atakaporudi mara ya pili ndio atafufua watu watakatifu wa Mungu aende mbinguni miaka 1000. Waovu watabaki wameuawa, wameangamizwa, wanangojea tena miaka 1000 kisha Yesu atarudi tena duniani pamoja na utakatifu wake na mji mtakatifu Yerusalemu. Hiyo ni kitabu cha Ufunuo 21, Ufunuo 20 kuanzia 1 mpaka 6 na Ufunuo 21 kuanzia 1 mpaka 4. Baada ya kurudi tena hapa dunia hii, waovu sasa watafufuliwa ili waangamizwe na moto pamoja na shetani. Moto utashuka kutoka mbinguni, alafu utaangamiza na kusafisha dunia, alafu dunia itakuwa mpya, nchi itakuwa mpya na mbingu mpya na Yerusalemu mpya. Lakini ya kufundisha tu mtu akifa ameenda mbinguni, hiyo ni uongo. Kwa nini? Kama wangekuwa anaenda mbinguni, tungesema wacha sisi wote tukufe tuende mbinguni, tuache kukaa hii dunia iko na shida hivi. Kwani dunia ni nzuri? Mimi sioni uzuri wake. Mtumishi. Sasa leo tunaangalia watoto wa kanisa hili la Kiroma ambalo linakusudia kudanganya dunia nzima. Watoto wake kina nani? Watoto wake kina nani? Nipe kitabu cha Ezekieli 16. Nipe mstari wa 44. Ezekieli 16:44. Leo tunaangalia watoto wa kanisa hili, watoto wa mama huyu kanisa hili. Nipe habari. 16:44, kitabu ni kile cha gani? Ezekieli, barikiwa. Ezekieli 16:44. Huyu ni mama na anaitwa mama wa makahaba. Nipe habari. Ezekieli 16:44. Nipe habari msomaji.
Tazama, kila mtu atumiaye mithali hii atumie mithali hii kinyume chako, akisema, kama mama ya mtu alivyo, ndivyo alivyo na binti yake.
Soma. Nini? Ndivyo. Asante. Kwa hivyo tabia za mama ndio za tabia za binti. Tabia za mama, tabia za binti. Tabia za mama, tabia za msichana wake. Kwa hivyo mama tabia alizo nazo, huenda watoto wake nao wako na tabia kama hizo. Na unajua mama anaweza kuwa na tabia kadhaa na watoto wake, mtoto mmoja anaweza chukua tabia moja, mtoto mwingine achukue tabia mbili, mwingine achukue tabia zote, mwingine achukue tabia tatu. Maandiko anasema kama vile mama ya mtu alivyo ndivyo alivyo binti yake, like mother like daughter. Maandiko anasema. Kwa hivyo tabia za mama ndio tabia za msichana. Ndio maana kijana, ukiwa hujaoa unanisikiza, kabla hujaoa, elewa tabia za mama. Ukiona mama unless msichana wake au amebadilishwa na Yesu na amekubali kuchukua tabia ya Kristo na tabia ya Ukristo. Ukiona mama anashika mume wake anafinyilia chini, anafinya koo, jihadhari na msichana wake atakung'oa mapua ama kope. Tabia za mama, tabia za msichana, like mother like daughter. Maandiko anasema hivi. Na ndio mama, yani kanisa hili wakasema wakati mmoja, Cardinal anaitwa Ratzinger, anaitwa Cardinal Ratzinger, ambaye alikuwa Benedict wa 10, Pope Benedict wa 16, ambaye aliresign, yani alisimama kazi akaachia mwingine aendeleze. Alisema hivi mwaka 2000 na ikaandikwa Vatican Independent ya September 5 mwaka 2000, hiyo ni tarehe 5 mwezi wa 9 mwaka 2000, ikaandikwa katika Vatican Independent. Akasema hivi, other churches are no sisters of ours. It must be always clear that the one only Catholic Apostolic Universal Church is not a sister, but the mother of all churches. Ati akasemaje? Akasema makanisa mengine si dada zetu. Inafaa ijulikane wazi ya kwamba kanisa moja takatifu Katoliki la kimitume lililo dunia nzima si dada wa makanisa, bali ni mama wa makanisa yote. Wakasema hivyo. Kumbe hata wao wanakubaliana vile Biblia inasema ya kwamba wao ni mama wa makanisa, like mother like daughter. Sasa watoto wake walitokea vipi? Watoto wake walitokea vipi? Turudi katika Biblia sasa tuangalie hao watoto wake vizuri. Sasa walitokea vipi? Ukirudi kitabu cha Ufunuo 17, enda pale mstari wake wa 6. Hii kanisa ilikusudia kutesa watu wa Mungu. Nipe habari. Ufunuo 17:6. Kanisa hilo lilitesa watu wa Mungu na Mungu alitabiri. Haya, Ufunuo 17:6. Maandiko yanasema ili watoto wake watokee. Nataka usikize kwa makini. Ili watoto wake watokee. Maandiko yanasema nini?
Nikamwona yule mwanamke
Nikaona kanisa hili
amelewa kwa damu ya watakatifu
ni kanisa lililewa kwa damu ya watakatifu wa Mungu.
na kwa damu ya mashahidi wa Yesu.
Tulia. Danieli pia alitabiri akasema ni kanisa lilikuwa litesa watu wa Mungu. 7:25 Danieli 7:25 Danieli. Kwa hiyo hili ni kanisa lilimwaga damu ya watakatifu wa Mungu, lilitesa watakatifu wa Mungu. Nipe habari. Kitabu ni kile cha Danieli 7:25. Tuliona hii kanisa ni sawa na serikali ya pembe mdogo, serikali ambayo inatajwa na Danieli 7 kuanzia mstari wake wa 8 na Danieli 7 mstari wake wa 23 mpaka 25. Nipe habari.
Naye atanena maneno kinyume chake aliye juu,
Hii simu ya kikanisa na serikali walikuwa nena maneno kinyume chake aliye juu. Mungu wa mbinguni akiitwa Baba Mtakatifu anasema hata sisi ni hivyo. Mungu wa mbinguni akisamehe dhambi anasema hata sisi tunadai kusamehe dhambi. Endelea kusoma.
naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu.
Walikuwa watese ama wadhoofishe watakatifu wake aliye juu, wakatesa watakatifu wake aliye juu. Tuende
Naye ataazimu kubadili majira na sheria,
na tuliona vile walibadilisha majira na sheria za Mungu jana. Tuende
nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati.
kwa na na tulia. Kwa hivyo hii kanisa walikuwa watesa watu wa Mungu, kanisa la Mungu. Hii kanisa la Roma wakati kulikuwa pia na watu wa Mungu walikuwa wanasoma Biblia wakiwa wamejificha. Baada ya kubadilisha sabato ya Mungu na baada ya kuleta uasi wa ibada za sanamu, wakaleta ubatizo wa uongo, kunyunyizia maji kwa kichwa, ambao tuliangalia jana. Wakaleta mambo ya wanadamu kusamehe dhambi kama Mungu, na hata watu kulipia ili wasamehe dhambi zao. Angalia, wale ambao walikatana mambo hayo waliteswa na kuuawa. Ndio maana kuna watu walikuwa wanaitwa Bible Believing Witnesses, walisoma bila kuwa wamejificha, na maandiko amesema walikuwa watesa watu wa Mungu kwa kipindi cha wakati, nyakati mbili na nusu wakati, nyakati mbili wakati, nyakati mbili na nusu wakati. Hicho kipindi kinamaanisha nini? Enda Ufunuo 12. Ufunuo 12:14. Ufunuo 12:14. Kwa hiyo hii kanisa lilikuwa litesa watu wa Mungu kwa kipindi gani? Kwa kipindi cha wakati, nyakati mbili na nusu wakati. Msomaji, Ufunuo 12 nipe mstari wa 14, barikiwa. Ufunuo 12:14. Maandiko yanasema kitu gani?
Inasema, mwanamke yule akapewa mabawa mawili ya tai yule mkubwa, ili aruke aende zake nyikani hata mahali pake hapo alishwapo kwa wakati na nyakati na nyakati na nusu wakati.
Soma. Ya tano. Soma. Aende. Soma. Kwa na ndiyo. Asante. Kwa hivyo kipindi ambacho kimetajwa na Danieli ndicho kipindi kimetajwa na Ufunuo. Kipindi ambacho kanisa la Roma walikuwa tesa watu wa Mungu ndicho kipindi ambacho Mungu pia alitafuta mahali atapeleka watu wake, kanisa lake. Mwanamke akakimbilia nyikani, mahali ambapo Mungu alipanga ili amlishe huko kwa wakati, nyakati mbili na nusu wakati. Mwanamke, kanisa la Yesu. Mstari wake wa 6, Ufunuo 12. Kama mwanamke amekimbilia nyikani, hapo anapolishwa na Mungu kwa wakati, nyakati na nusu wakati. Hiyo kipindi ni kipindi gani? Ipe habari.
Yule mwanamke akakimbilia nyikani,
Akaenda nyikani.
ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu, ili wamlishe huko muda wa siku 1260.
Ndiyo. Kwa na kwa hivyo wakati tunazungumzia wakati, nyakati mbili na nusu wakati, ni kipindi cha siku 1260. Kipindi cha siku 1260. Jangwani ni mahali hakuna watu, mafichoni. Kwa hivyo watu wa Mungu walipelekwa mafichoni na Mungu, maeneo yasiyo na watu wengi, wakatulia huko kwa wamejificha, wanasoma bila kwa wamejificha, maana waliofia kuangamizwa na kanisa la Roma, waliofia kuangamizwa kwa kipindi cha wakati, nyakati na nusu wakati. Maana yake siku 1260. Siku 1260 katika unabii wa Biblia, siku moja ni mwaka moja, Ezekieli 4:6. Siku moja ni mwaka moja, Ezekieli 4 na mstari wa 6, ili tuone vile watoto wake walitokea na tabia alizo nazo. Alafu tumalize. Msomaji, Ezekieli 4:6 na hata Hesabu 14:34 inasema hivyo. Kwa hiyo kanisa hili lilipokuwa linatesa watu wa Mungu, watu wa Mungu walikimbilia maeneo ya nyikani, mahali Mungu alikuwa ameandaa wafundishwe huko kwa wakati, nyakati na nusu wakati, yaani kwa kipindi cha siku 1260. Kitaka kuelewa ni kipindi moja, utasoma kwa wakati wako. Hata kitabu ni kile cha Ufunuo 11, kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 3. Haya, nipe habari.
Tena utakapozitimiza hizo, utalala kwa ubavu wako wa kuume, Nawe utauchukua uovu wa nyumba ya Yuda siku 40, siku moja kwa mwaka mmoja nimekuagizia.
Soma. Ndiyo. Soma. Siku 40. Asante. Katika unabii wa Biblia, siku moja ni mwaka mmoja. Siku moja ni mwaka mmoja. Kwa hiyo hii hatua ya kanisa walifika mahali wakatesa watu wa Mungu. Mtumishi, na unajua kanisa likianza lilianza na kanisa safi la mitume ambalo liliitwa Ephesus. Efeso. Hiyo ni kitabu cha Ufunuo 2. Hizo ni hatua saba za kanisa. Watu wengi hawajaielewa hizo hatua saba za kanisa zinamaanisha nini. Hatua ya kwanza ya kanisa ilikuwa ni hatua ya kanisa ya Efeso. Ephesus, kanisa ambalo lilikuwa safi. Hiyo ni kitabu cha Ufunuo 2 kuteremka. Sasa ukienda Ufunuo kuanzia mstari wa Ufunuo 2 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wake wa 7. Sasa Ufunuo 2 mstari wake wa 8 tunaingia hatua ya pili ya kanisa inaitwa Smyrna. Smyrna ilikuwa inamaanisha manukato mazuri. Kanisa ambalo mateso yalikuwa makali, wakauawa sana. Kwanza kanisa mfalme wa Roma alikuwa anaitwa Diocletian, aliua watu wa Mungu sana. Kanisa la Mungu likateswa, watu wakauawa kipindi kile. Na kanisa watu walipoteswa na kuuawa kipindi kile, ikawa kifo chao kilikuwa kama manukato mazuri, ikaitwa kanisa la Smyrna. Samani Smyrna. Sasa kanisa la Smyrna, baada ya hatua hiyo ya kanisa, tukaingia hatua ya kanisa ya tatu. Shetani akaona hii mambo ya kutesa na kuwa isaidii, badala ya kuwa kimwili, maana tukiua wanaongezeka maelfu ya Wakristo wanaamini. Sasa wacha tuue kiroho. Wakaamua kuwa kwa njia gani? Sasa ndio Ufunuo 3. Ufunuo 2 nipe 10 na ngapi? 12. 12. Hatua ya tatu ya kanisa inaitwa Pergamo. Sasa shetani akaamua kuingiza kiti chake ndani ya kanisa. Ipi habari?
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika.
Sasa hatua ya tatu ni ya kanisa inaitwa Pergamo. Hatua ya kanisa ya Pergamo ndio hatua ya kanisa ambayo kulifanyika nini? Mstari wake wa 13.
Inasema, napajua ukaapo
Yesu akasema napajua ukaapo.
ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani.
Kwa hiyo katika hatua hiyo ya kanisa palikuwa ni hatua ambayo shetani aliingiza kiti ndani ya kanisa. Soma andiko.
Hiyo 13 Inaendelea.
Endelea tu.
Nawe walishika sana jina langu,
Kuna watu wa Mungu walikuwa wanashika sana agano la Mungu. Tuende.
wala hukuikana imani yangu,
Na wakukana imani ya Yesu.
hata katika siku za Antipa shahidi wangu mwaminifu wangu,
Walishikilia haki na ukweli mpaka siku za Antipa. Yaani Antipa maana yake ni antipapa, walipinga papa. Kama vile tunasema Antichrist, mpinga Kristo. Hii tunasema Antipa, antipapa, walipinga papa. Kwa hiyo alipokuwa anapinga sisi ya kuinuka kwake, serikali ya mpinga Kristo, serikali ya kanisa, serikali yani papasi ni sisi ya kanisa serikali pamoja, inaitwa papasi. Kwa hiyo alipokuwa anapinga system ya kipapa, system ya kanisa serikali pamoja, wakaitwa Antipa. Sasa ukafanyika nini? Nipe habari
aliyeuawa kati yenu, hapo akaapo Shetani.
hapo. Kwa hiyo wakati system ya kanisa la Roma kuinuka duniani, kanisa serikali, kanisa kuunganika serikali ya Roma ili liitwe kanisa la serikali la Roma, kulikuwa na watu wa Mungu waaminifu waliopinga system ya papa na hivyo wakatafuta kuuawa. Ndio maana maandiko yanasema mpaka siku za Antipa shahidi wangu mwaminifu aliyeuawa kati yenu, hapo akaapo shetani. Kwa hivyo shetani alichukua kiti akaweka ndani ya kanisa na watu wa Mungu wakaanza kuteswa. Mbeleni shetani alikuwa anatesa watu nje ya kanisa. Yaani akitesa watu ilikuwa ni serikali inaenda kutafuta watu wa kanisa kuwaangamiza na kuwatesa. Lakini hapa sasa shetani mwenyewe amechukua kiti ameingiza ndani ya kanisa ili atesa watu ndani ya kanisa. Akajua sasa nimefaulu. Ninagonganisha Wakristo kwa Wakristo. Yaani kanisa ambayo limeanza kuasi na kuondoka katika misingi ya kweli, wanaanza kutesa wenzao. Hawa waliosimamia haki ndio wakaitwa Antipa, shahidi wangu mwaminifu, walimshuhudia Mungu. Hao wengine nao wanawatesa. Unaona?
Shetani akafanikiwa. Kwani shetani aliingia kwa njia gani? Constantino Max, nilikwambia Constantino Max alipohamisha makao yake kutoka Roma ya Magharibi akapeleka Roma ya Mashariki, na huko katika Roma Mashariki akaweka makao yake makuu, na ikaitwa kulingana na jina lake, headquarter yake ikaitwa Constantinople kulingana na jina lake. Alienda akapigana vita, akashinda akitumia alama msalaba, akarudi akasema sasa nataka kuwa Mkristo, akiingia ndani ya kanisa. Kumbe vile anaingia ndani ya kanisa, kumbe shetani atamtumia. Na kwa sababu pia alikuwa ameinua bishop wa Roma, bishop wa kanisa aliyekuwa anakaa eneo la Roma, akamuinua akamwambia, nimekupea mamlaka, unaweza kuwa unatawala kanisa na unatawala kama serikali Roma. Unaona, Roma ya Magharibi akashika kama kiongozi wa kanisa na kiongozi wa kiserikali. Sasa wakati Konstantino anaingia ndani ya kanisa, sasa kanisa na serikali ikashikana, shetani akapata makao ndani ya kanisa. Watu wa Mungu wakaanza kuteswa, mapokeo ya uongo yakaanza kuingia, mapokeo ya uongo yakaanza kuingia, ibada za sanamu zikaingizwa, ubatizo wa uongo ukaingizwa, rosari zikaingizwa, ubatizo wa maji kidogo ukaingizwa, na mambo mengine, na hata mafundisho kwamba mtu akifa hajakufa. Ndio maana watu walihitajika walipe pesa ili wapendwa wao waliokufa wakiwa hawajajiandaa waombewe, wahamishwe, watoke katika mateso waende mbinguni. Na hata mnaonyeshwa, mnawekewa mpaka moto, mnaonyeshwa vile watu wanateswa. Au Roman monks anachukua kama kiganja cha mkono, anachoma na moto, anaangalia, anasema ona vile nimechomeka, ile vile nimechomeka, au ndio vile wanachomeka. Kwa hiyo mara moja tulipe pesa. Walikuwa wanaita na vile walikuwa wanaita, wanasema lipa pesa ili tuombea watu watoke hapo waende mbinguni mara moja. Mpaka wale hiyo fundisho liko ndani ya kanisa kwamba kuna watu wako tuwalali, yani wako purgatory, tukiombea wanaenda mbinguni mpaka waleo. Na wanaombewa, hata wale wanaombewa. Mimi niliacha wakiombewa kama wajaacha. Sasa hebu angalia, watu wakawa wanalipa pesa kwa ajili ya kusamehe dhambi zao. Watu wanaenda wanapiga magoti mbele ya kiongozi wa kanisa, wanaomba msamaha, alafu analipa pesa. Wakati walikuwa wanalipa kipindi cha zama za giza, na kikaitwa kipindi cha zama za giza. Kwa sababu gani? Kwa sababu giza iliingia, ikawa wanaotafsiri Biblia ni viongozi wa dini peke yao, mapadri ndio wanatafsiri. Priest, mshiriki wa kawaida haruhusiwi kushika Biblia na haruhusiwi kusoma Biblia. Nani anasoma? Padri asome, atafsiri watu vile anataka. Ikawa ni kipindi cha zama za giza, maana Biblia ni nuru ya dunia. Watu wamekataa Biblia na viongozi wamekataa watu wa kawaida wakiisoma Biblia. Sasa Biblia ikasemekana ni viongozi peke yao ndio wanasoma, wanasomea watu. Mpaka wa leo watu wengi wakienda hiyo kanisa wabebe Biblia. Siuangalie, utaona wamebeba Biblia, wanaenda hivyo mikono mitupu. Yaani enda akaketi asikize vile padri atasema, arudi hivyo. Hata mimi nilikuwa naenda kanisani hata na gazeti. Sikuwa nabeba Biblia. Maana nilifikiria anayefaa kusoma Biblia ni yeye huyo kiongozi. Mimi nafaa kuketi nisikize. Hata akiniambia uongo mimi nafikiria ni ukweli. Na tena namuona mtakatifu, maana amevaa hiyo mavazi marefu meupe meupe, nasema huyu ni mtakatifu. Hata wengine wanamuita mtakatifu. Wanafikiria ni mtakatifu. Ni mtakatifu, na akitoka hapo hata anaweza enda na mke mwenyewe, anaweza kunywa pombe, anavuta sigara na anaitwa kiongozi na wanasema ni mtakatifu maana amevaa hiyo mavazi marefu meupe meupe hii. Haya. Sasa hebu angalia, uasi ukaingia ndani ya kanisa na wale walipinga mambo hayo waliteswa, ndio hao waliteswa. Bible believing witnesses. Mtu mmoja aliyekuwa anaitwa John Huss alichomwa. Na wanaomchoma si ndio hao wamevaa kofia za hizo za mapadri ndio wamevaa. Akachomwa. Ndio kukainuka kipindi ambacho kukaingia hatua ya pili, na unajua hilo kanisa lilianza kutesa watu wa Mungu kwa kipindi kuanzia tuliona serikali ya mpinga Kristo ilianza kutawala rasmi, ilianza mwaka wa 538 baada ya kuondoa kikwazo cha tatu. Maana waliondoa vikwazo vitatu vyenye vilikuwa vinapinga kanisa hilo kuinuka, kanisa la kiserikali kushikana. Ilikuwa ya kwanza ni Heruli mwaka wa 493 AD. Ya pili ilikuwa ni Vandals Mwaka wa 534 AD, yani katika mwaka wa Bwana. Alafu ya tatu ama baada ya Kristo. Ya tatu kung'olewa ilikuwa ni Ostrogothi mwaka wa 538 AD, 538 AD. Mwaka wa 538 katika mwaka wa Bwana ikang'olewa kabisa. Sasa serikali mpinga Kristo ikainuka kutawala dunia, wakatesa watu wa Mungu. Hawa walikuwa wanatunza mpaka Sabato, walikuwa wanatunza hiyo Sabato wakiwa wamejificha, wanasoma Biblia wakiwa wamejificha, wanatafuta kuuawa, wakalia, walitafutwa sana. Kikafika kipindi hao watu wakapungua, wakauawa, na alafu giza ikaingia. Giza ilipoingia ikawa sasa hakuna mwenye anaweza funua mwingine macho ya kwamba shetani ametawala na ametawala kanisa. Giza imeingia ndani ya kanisa. Nini kikafanyika? Mungu akaanza kuinua watu mmoja mmoja. Akaanza wa kwanza aliyeinua, aliinua nani? Akainua Martin Luther. Martin Luther akainuka akaanza kufanya matengenezo. Sasa kanisa, hatua kanisa imeingia, hatua ya kanisa inaitwa Thiatira. Thiatira, hapo ndio mwanamke akajitukuza sana, mwanamke huyo kanisa. Ufunuo 2 mstari wake ni wa 18, alafu nataka tusome 20. Nipe kwanza 18. Hatua hiyo ya kanisa ikaanza mtu wa kwanza Martin Luther akagongomea mpaka sababu 90 kama tano hapo zinaitwa 95 thesis. Akasema kama kuna system ambayo ndio system ya mpinga Kristo ndio hii, na akapeana sababu zake 95 thesis. Akasema Martin Luther mwaka wa 1483 mpaka 1546 akasema we here are of the, na ujue Martin Luther alikuwa one of the priests, alikuwa mmoja wa mapadri, alikuwa mmoja wa makuhani katika kanisa la Roma. Lakini alipoanza kusoma Biblia na kuangalia Biblia akaona hapana, vile Biblia inasema sivyo, au wanafuata hao wameacha Biblia. Mungu akamuinua Martin Luther akiwa mmoja wa mapristi, hata yeye alikuwa katika giza, lakini anapoanza kufungua macho kidogo akaona hai, hii system hii hata kama tunasema ni ya Mungu, hii si ya Mungu hii. Akasema we here are of the conviction that the papacy is the seat of the true and real Antichrist. Akasema hivyo mwaka wa 1520 tarehe 18 mwezi wa 8, akasema hivyo. Na akasema kwa kweli, I deny him to be the vicar of Christ. Mpaka wale si anaitwa vicar of Christ. Yani mwakilishi wa Kristo, mwakilishi wa mwana wa Mungu. Akasema I deny him to be the vicar of Christ. He who injuriously persecuting the gospel demonstrated by its conduct that he is Antichrist. Akasema hii sisi wanaposema ati Papa ndiye vicar of Christ ama mwakilishi wa Kristo, mimi nakataa. Vile anatesa Injili na anatesa watu wa Mungu, anaonyesha kwa tabia yake kwamba huyu ndiye mpinga Kristo. Akasema hivyo na akasoma Biblia akaona hii mambo ya kwenda kulipa pesa, nipige magoti mbele ya mtu, nipande hata daraja hivi, nikipanda mpaka nifikie popo nimwambie dhambi zangu, hiyo hapana, hiyo hapana. Akasema hapana. Akasoma Biblia akaona saved, we are saved by grace through faith. Hai, we are justified by faith. Akaona hapana, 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 hawa wanakosea. Ndio akakuja na msingi wa Biblia akasema nimeanza kitu kinaitwa, akaanza kitu kinaitwa Protestantism. Yeye ndio wa kwanza kuprotest, akaanza kuprotest. Ndio maana ya Protestantism. Wauliza makanisa ya Kiprotestanti kwa nini wana protest? Kama wanaitwa makanisa ya Kiprotestanti, wana protest kwa nini? Sasa hiyo wa protest waliacha, lakini bado wanaitwa makanisa ya Kiprotestanti. Wa Luther ndiye alikuwa kwanza kuprotest, maana yake kupingana na papa na kusema papa ameacha misingi ya Biblia. Wakasema the Bible and the Bible alone. Inaitwa sola scriptura.
Sola
Akasema the Bible and the Bible alone is the standard of doctrine and of faith. Biblia na Biblia peke yake kama msingi wa imani na mafundisho. Leo wauliza Waprotestanti wengi, je, imani yenu na mafundisho yenu imejengwa katika Biblia? Utapata mafundisho mengine yamejengwa katika nadharia za watu, si Biblia. Kama ubatizo wa watoto wadogo, si Biblia inasema watoto wadogo hawafai kubatizwa. Angalia, Kama ibada ya Jumapili ilianzishwa na kanisa la Roma, si Mungu alianzisha. Kwa hivyo hiyo itajengwa katika maandiko. Angalia Luther akasema hivyo, alikuwa kwanza, lakini bado hakuwa ameona Sabato. Alikuwa ameona nuru kidogo, hakuwa ameona nuru ya Sabato. Mwingine akainuka, huyu alileta justification by faith, kuhesabiwa haki kwa imani. Wa pili akakuja, naitwa John Wesley, miaka 791, akasema hii it is that exalteth himself above all that is called God or is worshipped, claiming the highest power and highest honor, claiming the prerogatives which belong to God alone. Ikaandikwa katika Albert Clause, Antichrist and his 10 Kingdoms. Kumbe Antichrist ametengenezwa na mataifa 10. Akasema huyu, na akasema okay, John Wesley ndiye alianzisha kanisa linaitwa Methodist. Methodist. Methodist ndio Methodist. Kanisa lingine la Kiprotestanti kainuka. Mwingine akainuka anaitwa John Wycliffe. John Wycliffe. John Wycliffe, John Calvin pia. John Calvin akakuja na ubatizo wa kweli inaitwa True Baptism. Akaanzisha kanisa inaitwa Baptism. Mpaka wa leo kanisa la Baptism liko duniani. Wakaleta ubatizo wa kweli, wakagundua hii kanisa kumbe imeacha ubatizo wa kweli kabisa. Ndio wakarudisha ubatizo wa kweli. Lakini katika mambo yote hawajaona bado nuru ya Sabato. Hiyo ndio hatua ya kanisa inaitwa Sardis. Thiatira. Nipe Thiatira. Ufunuo 2, nipe mstari wa 18.
18.
Soma.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Thiatira andika,
Maandiko anasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Thiatira andika.
haya ndiyo anenayo Mwana wa Mungu, yeye aliye na macho yake kama mwali wa moto.
Twende. Sasa tulia pale. Sasa kanisa ya hatua ya kanisa ya Thiatira. Sasa soma mstari wa 20 usikie vile Mungu aliwaambia.
Lakini nina neno juu yako,
Mungu akasema nina neno juu yako.
ya kwamba wamridhie yule mwanamke Yezebeli,
Hawa maana hawa wameanza kufanya matengenezo. Mungu akaanza kuwaonya katika hatua ya kanisa ya Thiatira. Akawaambia, najua ninyi mmeanza kuridhia yule mwanamke Yezebeli. Ile kanisa la Roma ni mwanamke kahaba. Kama Yezebeli wa kitambo, mwanamke kahaba. Unajua kanisa la Roma walitawala kwa kipindi cha wakati nyakati mbili na nusu wakati. Na kipindi hicho kilikuwa ni kipindi cha zama za giza. Naye Jezebeli wa kitambo, wakati Elijah alikuwa anaonya, ilisemekana hakuna mvua kwa kipindi cha miaka 3.5, yaani nyakati 3.5. Kwa hivyo Yezebeli wa kitambo sawa na Yezebeli wa kiroho, mwanamke kahaba. Kanisa hilo la Kiroma, kanisa la serikali pamoja, kanisa na serikali pamoja linafananishwa na Jezebeli. Nipe habari. Mungu akasema, naye unamridhia yule mwanamke Yezebeli,
yeye ajiitaye nabii na kufundisha watumishi wangu na kuwapoteza,
ndiyo. Na kumbe hii kanisa ilianza kufundisha watumishi wa Mungu na kuwapoteza, maana wanaleta masomo ambayo ni bandia, masomo inapingana Biblia. Siulize wachungaji wengi siku ya leo ambao naenda wanasomea shule za Katoliki, usikie kama wako na ukweli. Hawezi kuja kuwa na ukweli na hawezi pinga mama yao tena, maana wanasoma shule zao zake. Wanasoma shule hizo, wanaenda wanasoma theolojia shule ya Katoliki. Umesoma wapi? Nimesoma shule fulani. Bado ni yao. Ndio, hawezi sema ukweli, atasemaje? Na amesoma huko, chakula amekula chake, nipe habari. Wamrejea yule mwanamke Yezebeli, yeye ajiitaye nabii na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza.
ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu.
Ndio maana wanakula katika meza yake, wakikula chakula chake, hicho ndio chakula ataletea watu. Nipe habari.
Nami nimempa muda ili atubu,
Mungu akasema alikuwa amepatia kanisa hilo la Roma muda litubu, lakini nimekataa kutubu. Nipe habari.
wala hataki kutubia uzinzi wake.
Amekataa kutubia uzinzi wake, ameamua kuzini na hataki kuachana uzinzi wake, maana alikataa sheria ya Mungu akaamua kuweka yake ya Jumapili. Nipe habari.
Tazama, nitamtupa juu ya kitanda, na hao wazinio pamoja naye
Soma. Na bila shaka tuliona anazini na wafalme wa dunia. Nipe habari.
wapate dhiki kubwa, wasipotubia matendo yake.
Soma. Twende.
23 Nami nitawaua watoto wake kwa mauti,
Mungu akasema nitawaua watoto wake kwa mauti. Kumbe mama huyu Yezebeli ako na watoto wake. Mungu akasema nitawaua watoto wake kwa mauti. Malizia.
na makanisa yote
Kumbe watoto wake ni makani
ni makanisa watajua ya kuwa mimi ndiye achunguzaye viuno na mioyo.
na makanisa yote ndiyo. Na tulia pale. Kwa hiyo hilo kanisa la Roma la Vatican Jezebeli, watoto wake ni makanisa yanayochukua tabia kama yake. Sasa walipofanya matengenezo, ukisoma hiyo Ufunuo 2 mstari wa 24 utagundua kwamba wakati kina Martin Luther, John Wesley, John Huss, Wycliffe, Calvin walipoinuka, Mungu alikubali matengenezo waliyofanya, maana walikuwa wametoka katika giza kubwa, hawakuelewa ukweli. Alikubali hayo matengenezo. Ipi habari? 2:24. Na akasema hakuna haja ya kuongezea jambo lingine, akajua hiyo hatua nyingine inafuata, ndiye atawaambia waimarishe. Ipi habari?
Lakini nawaambia ninyi wengine mlioko Thiatira,
Wale wengine walioko Thiatira,
wowote wasio na mafundisho hayo,
hao ambao hawakukubaliana na mafundisho hayo ya mashetani,
wasiojizuia fumbo la Shetani,
wasiosijua,
wasiozijua fumbo za Shetani, kama vile wasemavyo, sitaweka juu yenu mzigo mwingine,
ndiyo soma, ndiyo Mungu akasema sitaweka juu yenu mzigo mwingine.
ila mlicho nacho kishikeni sana.
Ndiyo tulia pale. Akasema mimi sitaongezea mzigo mwingine, hapo mahali mumefika, shikilieni hapo. Kwa hivyo Mungu alikubali hayo matengenezo aliyofanya katika wakati huo na hatua hiyo ya kanisa. Lakini hatua ya ngapi? Ya tano ya kanisa, walihitajika wamalizie mambo aliyokuwa amesalia. Ufunuo 3:2. Katika hatua ya kanisa ya Sardis, Mungu alitazamia waimarishe. Nipe habari.
2. Uwe mwenye kukesha,
Mungu akaambia hatua ya kanisa ya Sardis, we mwenye kukesha.
ukayaimarishe mambo yaliyosalia
Kumbe wale kina Martin Luther, John Wesley, John Calvin, wote walikuwa kuna kitu kimesalia, wako wameimarisha. Malizia.
yanayotaka kufa, maana sikuona matendo yako kuwa yametimilika mbele za Mungu wangu.
Soma. Asante. Kwa hivyo kuna mambo yako yametimilika, matendo, kuna matendo yako yametimilika. Gani? Ukisoma kitabu cha Isaya 58:12, maandiko yanakuambia kwamba watu wa Mungu wataitwa wenye kutengeneza mahali palipobomolewa, watarejesha misingi ya vizazi vingi, wataitwa wenye kutengeneza njia za kukalia. Kwa hivyo anafaa kurejesha watu. Kwa hivyo katika hii hatua waliambiwa imarishe. Na ukiteremka mstari wa 13, maandiko yanasema kama ukigeuza mguu wako usihalifu Sabato, usifanye anasa yako siku takatifu wangu, ukiita Sabato siku ya furaha na siku takatifu ya Bwana yenye heshima, ukiitukuza kwa kutozifanya njia zako mwenyewe wala kuyatafuta ya kupendezayo, ndipo utakapojifurahisha katika Bwana. Kwa hivyo wapendwa, Mungu alitazamia na ili kwamba warejeshe kile ambacho shetani alikuwa ameharibu, hata ingawa ilikuwa imerejeshwa kiasi. Hatua kanisa ya Sardis kuna mambo walihitajika warekebishe na warejeshe, wakurejesha. Hatua ya kanisa ya Philadelphia, wakati wa kina William Miller wakaanza kuinuka, wakaanza kutoka hata makanisa ya Baptist, kutoka makanisa ya Methodist, kina James White, kina Ellen G. White, kina Stephen Askel, wakaanza kutoka makanisa hayo ya Methodist, Lutheran, Baptist, wakaanza kutoka. Walipotoka wakaanza kuhubiri habari za marejeo ya Yesu mara ya pili. Kumbe Yesu hakuwa anarejea duniani, alikuwa anatoka mahali patakatifu anaingia mahali patakatifu mno pa hekalu mbinguni kwa mawingu. Hiyo ni Danieli 7, utasoma 9 mpaka 10 kwa wakati wako, itakusaidia kuelewa. Utasoma pia kitabu ni kile cha Danieli 7 mstari wa 13 mpaka 14, utapata mzee wa siku anapanga viti vya enzi vinawekwa, hukumu inaanza, kitabu inafunguliwa, naye aliye mfano wa mwanadamu analetwa kwa mzee wa siku ambaye ni Yesu. Sasa akakuja Lakini kina William Miller hakujua, walifikiria Yesu anakuja duniani. Na akapiga wakati wakaona ni mwaka wa 1844. Wakati walikuwa sawa, lakini tukio lenyewe alikuwa linafanyika duniani, lilikuwa linafanyika mbinguni. Na ndio fungu la Ufunuo 11 mstari wa 19 likatimia ya kwamba hekalu la mbinguni lililoko mbinguni likafunguliwa na sanduku la agano lake likaonekana ndani yake. Lipoonekana sanduku la agano liko na amri 10. Amri 10 za Mungu zikaonekana zilikuwa zimeng'aa, lakini kukaonekana kuna amri moja haionekani miongoni mwa wanadamu, lakini linaonekana mbinguni, amri ya Sabato. Ndio wakaonyeshwa Sabato, wala kumbe Sabato ilipotea. Hatua ya kanisa ya Philadelphia wakarudisha mpaka Sabato. Hatua ya kanisa ya Philadelphia akarudisha misingi yote mpaka Sabato. Alafu baada ya Sabato kurejeshwa, ndio hatua ya mwisho ya saba ya kanisa ambaye inaitwa kanisa la Laodikia. Laodikia maana yake ni wakati wa hukumu. Kanisa ambalo linaishi kipindi cha hukumu, yaani ninaweka kwa ufupi maana sina muda. Hii ni fundisho ambalo ninataka kwenda hata nafaa kwenda hata wiki nzima ama wiki mbili ukifundisha hiyo hatua za hizo makanisa, ukisoma fungu baada ya fungu. Sasa hebu angalia, lakini naweka kwa ufupi tu. Ikaingia sasa hatua ya kanisa ya Laodikia baada ya kurejeshwa misingi yote, Laodikia ikaingia kwa hali ya ufungufungu, hatua ya kanisa ambayo inaishi kipindi cha hukumu, na injili ambayo ilikuwa inasema saa ya hukumu yake imekuja, sasa ikawa imefika tayari. Hukumu ikawa imeanza mwaka 1844 na hatua ya kanisa la Laodikia sasa likaanza rasmi, na ufungufungu ukaanza kuingia ndani ya kanisa, watu wakaanza kulegea. Ndio wale wa Philadelphia walikuwa na brother love, walikuwa na upendo wa ndugu kwa ndugu, walikuwa pamoja, wanachunguza maandiko, hata ingawa walijaribiwa vikali, watu wakaanza kuwadhihaki. Walikuwa wanasema Yesu anarudi, arudi, hakurudi. Mpaka waleo kuna watu wako na dhihaka bado hizo mpaka waleo. Sasa hebu angalia sasa, wale ambao walikataa kukubali kurejesha mpaka msingi wa Sabato wakarudi kwa watoto wa mama. Ndio maana maandiko yanasema kuna watu ambao wanamrejea yule mwanamke Yezebeli, yajiita nabii na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza. Na Mungu anasema atawaua watoto wake kwa mauti. Kwa hivyo mama kuna watoto wake na watoto wake ndio hawa. Ndio maana watoto wake wanarudi kwa mama, saa hii wanashikana mama. Unasikia mikutano inawekwa, tabia za mama, tabia za msichana. Na ndio maana weka kembo hapa. Sijui utasaidiwa na nani, mtumishi mmoja asaidie hapa kukaribisha hii meza. Ndio maana tuliposoma Ezekieli 16:44 maandiko yanatuambia tabia za mama ndio tabia za nani? Za msichana. Ndio maana mama kanisa la Roma na watoto wake makanisa ya Kiprotestanti, makanisa ya Evangeliko yanarudi kwa mama, anasalimiana na mama. Mama akiweka mkutano wa pamoja, watoto wake wanashirikiana katika mkutano wa pamoja. Ukitaka kuelewa, siuangalie hata wakati wa corona, kwani sherehe zinapopitishwa za corona, mama ili aitwe mama, angalia, aliamua kukataa ili aitwe mama kahaba, aliamua kukataa mume wake, akaanza kushirikiana na serikali za dunia. Sasa watoto wake nao wameanza kushirikiana na serikali za dunia kama mama yao. Ndio maana anachukua tabia za mama, maana pia anashirikiana na wafalme wa dunia kwa nchi ndio sawa sawa. Wakaanza kushirikiana na wafalme wa dunia. Angalia, wanaketi chini, wanaita interfaith. Waulize interfaith. Interfaith hapo imani, kwani imani zinaweza patana? Imani hizi zinaweza patana. Wengine wanaabudu ng'ombe, wengine waamini Yesu, wengine wanachonga sanamu, wengine wachongi sanamu, wengine wamekataa sheria ya Sabato, wengine wamekubaliana Sabato. Itakuwaje ati wako na mkutano wa pamoja inaitwa interfaith? Ati wanaomba na wanaweka sheria za kupinga hata ibada. Wanasema watu waabudu masaa mawili. Sasa hii hata uone usikie baada ya sheria ya watu kukaa wengi mahali pamoja katika ibada kanisani haikubaliki, lakini sasa hii enda kwa magari, si watu wamejazana kwa gari eh? Wamejazana. Sasa hebu kidogo tu ili nimalize. Tabia za mama, tabia za msichana. Sasa hebu angalia. Ndio maana unaona mama siku moja akaamua kutembea kwa msichana wake mmoja. Angalia. Mama anaabudu sanamu, msichana wake mmoja wanaitwa Budha, wa Budha hawa. Nao wanaabudu sanamu kama mama yao. Si mama ametembea. Si wa Budha ndio hao. Si ndio sanamu wanaabudu. Sio ni sanamu. Eh? Si ni sanamu wanaabudu.
Kwa hivyo hii ni ibada moja. Mama ako na watoto wake na watoto wake wako na tabia zake. Angalia. Ibada ya kufukiza moshi, si wako na moshi pia. Eh? Sikia vile wana ibada inakaa ya ushirikina shirikina. Anaongea kwa sauti asieleweki. Singuze tu, ache ikae hivi. Eh? So mama ametembea katika ibada ya mtoto mmoja, msichana wake mmoja. Alafu ametembea, hii ni mwaka wa 2018, alitembea kwa mtoto wake mwingine. Mgani? Mtoto wake mwingine akiwa na maji ya Zamzam, hata yako na maji inaitwa Holy Waters. Akiwa na rosari mama, kuna mtoto wake ako na tashbihi. Si rosari na tashbihi ni kitu moja? Ni lugha tu. Rosari, tashbihi. Tashbihi, rosari. Kitu moja. So mama na mtoto. Sasa na ndio maana unaona alipokuja Kenya watoto wake walimkusanyikia. Si unaona walimkusanyikia? Ndio. Nipe Isaya 4, nipe mstari wa kwanza. Isaya 4 mstari wa kwanza, nipe andiko msomaji. Isaya 4:1. Alafu mniambie ni saa ngapi. Nione namaliza na stadi gani. Angalie saa tafadhali, barikiwa mtumishi. Haya, nipe Isaya 4:1, maandiko yanasema kitu gani?
Mbili kasoro.
Sawa, barikiwa. Haya, twende.
Na siku hiyo wanawake saba
Maana ya wanawake ni makanisa. Tuliangalia. Sasa wanawake saba, saba ni ukamilifu. Kwa hivyo wanawake saba, yaani makanisa,
watamshika mtu mume mmoja
wataamua shike mwanaume mmoja ambaye ni Kristo Yesu.
wakisema, tutakula chakula chetu
Nini? Wanawake makanisa watasema, watashika mwanaume mmoja ambaye ni Yesu, waseme tutakula chakula chetu
na kuvaa nguo zetu wenyewe,
na tutavaa nguo zetu wenyewe.
lakini tuitwe tu kwa jina lako, utuondolee aibu yetu.
Kwa tulia. Wanataka kuitwa kwa jina la Yesu waendelewe aibu. Ndio maana unasikia makanisa siku ya leo unasikia Jesus Christ Church Center. Imeitwa kwa jina la Yesu. Unasikia ingine inaitwa Church of the Firstborn Jesus Christ is the Lord Church. Imeitwa, bora itwa kwa hiyo jina tu la Kristo. Ingine inaitwa the Church of the Holy Spirit Jesus Christ Church Center. Yaani makanisa majina ya ajabu ajabu. Gospel Revival Christ Center. Ndio waitwe tu kwa jina la Yesu, waseme Yesu ni Bwana, lakini chakula ni chao, mavazi ni yao. Chakula ni chao, mavazi ni yao. Hawataki mavazi ya Yesu. Ndio maana wanatembea huku barabarani, wanasikia haki yetu, haki yetu. Hawataki haki ya Yesu. Mavazi inasimamia haki. Kitabu cha Isaya 61 mstari wa 10, siende huko. Isaya akasema, nitafurahi katika Bwana, nitashangilia katika Mungu wangu, maana amenivika vazi la wokovu, amenifunika vazi la haki. Kwa hivyo vazi la Kristo Yesu, haki yake. Wamekataa haki ya Yesu, wataki haki ya Yesu, ambayo haki ya Yesu Ufunuo 19 mstari wake wa 7, maandiko yanasema tufurahi na tushangilie tukampe utukufu wake, kwa mkuu harusi ya mwanakondoo imekuja na mkeo amejiweka tayari. Mstari wa 8, naye amepewa kuvikwa kitani nzuri ing'arayo safi, kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu. Kwa hivyo watakatifu wa Mungu wako na matendo ya haki, vazi la haki. Mavazi hayo ukisoma kitabu cha Ufunuo 7 na uangalie mstari wake ni wa 10 pale kuteremka, hawa ni kina nani? Hawa ni wakina nani? Mmoja anauliza, anaambiwa hawa ni wale walionunuliwa kutoka katika nini? Katika nchi, na ambao wameosha mavazi yao katika damu ya nani? Ya mwana kondoo. Wameosha mavazi yao yakawa meupe safi katika damu ya mwana kondoo, wakawa na mavazi safi. Haki ya Kristo Yesu, haki ya Kristo Yesu, matendo yake watakatifu. Hawa wamekataa kutenda sawa na haki ya Yesu, wanataka haki yao, wanataka wafanye vile wanataka. Yesu akisema ni Sabato, anasema hapana, Jumapili. Yesu akisema ubatizo wa kweli ndani ya maji mengi, wanasema hapana.
Unaweza batiza vile tunataka. Si lazima maji, hatunaweza pita chini ya bendera, unaweza ng'olewa kucha. Jehova Mnyonyi anaweza panda juu ya mti baada ya kunywa ngorongoro mbili za chai na mandazi na watermelon na maji, alafu anapanda juu ya mti anawasusulia. Unaona? Anawaambia amewabatiza. Ubatizo ni ubatizo tu, bora unyunyizie maji kwa kichwa, bora ni maji tu, hakuna shida. Yaani wanataka haki yao, si haki ya Yesu. Chakula, chakula neno. Yesu akasema mtu hataishi kwa mkate tu, bali katika kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Hiyo ni Mathayo 4:4. Kwa hiyo wanakataa chakula cha Yesu, wanakula chakula chao. Mavazi, vile wanadamu siku ya leo wamekataa mavazi ambayo Yesu amesema wavae, ndivyo pia makanisa wamekataa vazi la Kristo, vazi la haki. Najua hivi ndio Wakristo wanafaa kuvaa. Lakini siku ya leo tumefundisha hata wasichana wetu kuvaa vibaya vile wanataka hivi. Timotheo wa kwanza 2:9 maandiko anasema, soma ili niseme maneno yangu. Hivi ndio wanawake wanafaa kuvaa, lakini leo tunavaa vitu zingine unashangaa ni nini ina. Na ndio unaona watu ambao wanajiita wa kanisa ndio bado wanakimbia kwa barabara, haki yetu, hata akitembea nusu uchi amekataa mavazi. Haki yetu, haki yetu, haki yetu, haki yetu, amekataa mavazi. Timotheo wa kwanza 2:9 maandiko yanasema kitu gani? Nipe habari. Timotheo wa kwanza 2:9, hata wale ambao wanajiita wa Yesu wamekataa mavazi ambayo Yesu amewaambia. Nipe habari.
Inasema vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kusitiri pamoja na adabu nzuri
Soma, hii ni by the way tu. Twende. Mavazi ya kujisitiri ambayo amefunika uchi vizuri pamoja na adabu nzuri, yani mavazi yaliyo na adabu. Si unaona iko na adabu? Na adabu nzuri.
na moyo wa kiasi.
Na leo utapata wanawake wengi wanavaa mavazi si adabu, akikanyaga nenda akisema sina adabu, ta ta, sina adabu, ta ta, sina adabu, ta ta, amekanyaga na ile kiatu ya kukanyanga hivi. Sina adabu, sina adabu, sina adabu. Sasa vipi? Na kiangalia ni mama mkubwa, ni msichana na anataka kuolewa. Ukivaa vibaya kama mkora mkora, utaolewa na mkora kama wewe tu. Lakini ukivaa kwa adabu zako utapata mtu aliye na adabu zako. Sasa leo hata wamama sasa ndio wamekosa adabu kabisa. Unajua kitambo, wacha nisiseme, wacha tu. Hii mavazi iko na adabu. Lakini watu wamekataa mavazi iko na adabu, wanavaa mavazi. Hao ni wasichana tu, hao si ati ni wamama, hao ni wasichana. Amevaa kwa ajili ya adabu, lakini iko na adabu gani? Hii. Mara kuache sijui mgongo wazi, sijui zingine zinaitwa see me through. Sasa tukuone ndio nini ifanyike. Mungu anasema tuvae kwa adabu. Lakini ukiangalia katika Biblia kuna mavazi ya kikahaba. Ndio maana hii kanisa inaitwa mwanamke kahaba. Unajua wanawake ni aina mbili. Kuna mwanamke bikira safi amevaa vizuri, na kuna mwanamke kahaba. Makanisa mawili, kanisa limevikwa haki ya Kristo Yesu na kanisa ambalo limekataa vazi la Yesu, limevikwa vazi lake. Msomaji, si unipe kitabu cha Mithali, alafu mniambie kati ya hii mavazi na hii ni gani ya adabu na ni gani ya kikahaba? Maana katika Biblia kuna mavazi inaitwa mavazi ya kikahaba. Haya, nipe Mithali 7, nipe 10, 7:10. Kwa wakati wako utasoma mstari wake wa 6 kuteremka. Mithali 7, nipe 10. Msomaji, maandiko anasema Suleimani alipokuwa anaangalia katika dirisha yake aliona
Natazama mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba,
ana, si unaona hii mavazi? Hako na mavazi ya nini?
ya kikahaba.
Alijuaje ni ya kikahaba? Kwa hivyo kuna mavazi ya kikahaba. Kwa hivyo ukitembea kwa barabara watu wakikuangalia wanasema huyu ni kahaba huyu. Ukivaa hivi unafikiria kuna mkora anaweza kukuitaita hivi. Sikwambie anakuita 666 ati 666. Ah, hawezi. Ukiwa umevaa hivi hawezi hivi. Utasema hivi huyu yuko na adabu zake huyu. Huyu yuko na adabu zake. Lakini hebu vaa hivi hivi alafu ati umebeba Biblia, hata atakuita hivi ukiwa umebeba hiyo Biblia, maana nashangaa wewe vipi wewe? 6 6 6 6 6 6 6 nakuita. Mavazi si adabu hii. Mungu anataka tuvae mavazi ya adabu. Si hii ni adabu, si adabu. No. Hii ndio mavazi watu wanataka kuvaa. Alafu anavaa kiatu kama hii.
Ili wa draw attention. Unajua kiatu kama ilivaliwa na Waroma wa kitambo, wanawake wa Roma ambao walikuwa makahaba. Iliandikwa hii kitabu iliandikwa hii New York, inaitwa Encyclopedia of Ancient Greece ya 2005. Walisema ya kwamba hii viatu ilivaliwa na makahaba wa kitambo, ili wakati wanakanyanga inainua makalio ili ionekane. Alafu wakikanyanga wanatoa attention ya watu ta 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 mpaka wale watu wa kanisa. Unaona? Saa hizo amepaka rangi huko huku, kope zimeongezwa zingine zinakaa hivi, alafu huku amenyoa, amechora penso, amenyoa hii, amechora penso. Kama Mungu angemchora penso, unajua angefanya nini? Angetafuta raba avute, alafu afanye nini? Aweke nywele. Ni kwa sababu shetani anataka watu wamkosoe Mungu. Mungu akisema vivyo hivyo, wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kushuka nywele. Wanashuka. Mungu amesema usishuke, amesema, na hatuwezi kumkosoa, wala si kwa dhahabu na lulu. Leo si dhahabu na lulu, mabati, maplastiki, tuchuma tumekunjwa vizuri, tumepakwa rangi, watu wanaweka hizi. Mtu anakaa ambulance. Sasa msomaji, Mungu akisema mwanamke asivae mavazi ya mwanaume, wanavaa trouser, wanavaa. Ulijulia wapi trouser za wanaume? Siuende usome Danieli 3:21. Ulijulia wapi mavazi ya wanawake? Siuende usome Nahumu 3 mstari wa 4 na 5. Ujue mavazi ya wanawake na uchukue fashion zote uweke hapo usome zote. Ujue mavazi inaitwa rinda na skati ni za wanawake. Ndio maana utaona mwanaume amevaa skati ama rinda, labda amerukwa na akili. Lakini wanawake wanavaa trouser. Sasa mtumishi, yule mwanamke aliyeitwa Jezebeli, nataka uangalie alafu nimalize. Nipe sasa kitabu cha Wafalme wa Pili ili nikuonyeshe tabia za baadhi ya watoto wengine wake ambao tujawataja. Nipe kitabu cha Wafalme wa Kwanza, First Kings, nipe 16 mstari wake wa 30. Msomaji,
30.
Watu wanauliza wapi imeandikwa mwanamke asivae mavazi ya mwanaume, mwanaume asivae mavazi ya mwanamke? Hiyo ni Deuteronomy 22 verse 5.
Ahab mwana wa Omri akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana
Ndiyo, Ahabu alikuwa ni mfalme, akafanya mambo yaliyo mabaya machoni pa Bwana.
kuliko wote waliomtangulia.
Soma.
Ikawa kama ingalikuwa neno dogo tu
Ndiyo, kuyaendea
kuyaendea makosa ya Yeroboamu mwana wa Nebati, amoa Yezebeli binti ya Eshbaali
mwana. Soma. Akamuoa Jezebel mwanamke kahaba, binti Ethbaali,
mfalme wa Sidoni,
mfalme wa Wasidoni,
akaenda akamtumikia Baal
akaenda akatumikia Baali.
akamsujudia.
Tulia. Kwa hiyo ibada ya Baali ikaingizwa na muunganiko wa serikali, mfalme na mwanamke kahaba, kanisa. Hiyo mambo yalifanyika kwa njia ya mifano na yakaandika ili kutuonya sisi tunaishi kipindi cha mwisho duniani. Wakorintho wa kwanza 10:11 inasema hivyo. Sasa mtumishi, Ahabu akaoa Yezebeli, wakatengeneza muunganiko mbaya, wakajenga madhabahu, wakaamua kusujudia Baali. Ibada ya Baali ikaingizwa na mwanamke kahaba. Kahaba wa kipindi cha duniani ni kanisa la Roma, limeleta ibada tofauti. Lakini wakati ule Jezebeli alipoleta ibada ya Baali, hakuwa peke yake, alikuwa na mfalme. Ndio maana hii kanisa linashirikiana na wafalme wa dunia kuhusisha katika ibada yake ya Baali. Maana tuliona ibada ya jua ni ibada ya Baali. Msomaji, tulisoma Wafalme wa Pili 23:5. Tukaona ibada ya Baali ni ibada ya jua, mwezi na nyota, na ibada ya masanamu. Hao si wanaabudu sanamu. Walileta ibada ya siku ya kwanza ya juma, siku ambayo wapagani wa kitambo walikuwa wanaabudu jua. Sasa msomaji, ukiangalia 18:17 hapo Wafalme wa Kwanza 18:17, maandiko yanasema, na ndio maana Mungu akainua Elijah akamwambia, enda uonye huu muunganiko ni mbaya, kama vile Yohana Mbatizaji akiwa na roho ya Elijah pia akaonya muunganiko wa Herode na Herodia, Herode mfalme, Herodia mwanamke kahaba, mke wa Filipo. Nipe habari.
Ikawa Ahabu alipomwona Eliya,
Ahabu alipomwona Eliya,
Ahabu akamwambia, je, ni wewe mtaabishaji wa Israeli?
ndiyo Elijah akaonekana yeye ndiye anataabisha watu, na hata waleo watu ambao watakemea muunganiko huu wa kanisa serikali pamoja na ibada ya Baali wataonekana wanataabisha watu, mnaingilia watu nyinyi. Elijah alionekana anataabisha watu. Nipe habari.
Naye akajibu, si mimi niliye mtaabishaji wa Israeli, bali ni wewe na nyumba ya baba yako, kwa kuwa mmeziacha amri za Mungu, nawe umewafuatia Mabaali.
Ndiyo niliye, si mimi niliyewataabisha. Soma twende. Na umewafuata Mabaali. Kwa hiyo wao waliacha amri za Mungu na kuingia kwenye ibada ya Baali. Kwa hiyo watu wakiacha amri za Mungu zinahusiana na ibada, na amri za Mungu ambazo zinahusiana na ibada ni amri tatu. Ya kwanza, usiwe na miungu mingine ila mimi. Ya pili, usijifanyie sanamu ya kuchonga na usiinamie sanamu, usiabudu. Na amri ya nne inasema kumbuke siku ya Sabato itakaze, siku sita fanya kazi tena mambo ya, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Hiyo siku ni ya kwenda ibada. Kwa hiyo ukiacha hizo amri tatu, automatically unaingia katika ibada ya Baali. Hao waliacha amri za Mungu na kugeukia ibada ya Baali. Ili uelewe ibada ya Baali ni gani, endelea kusoma usikie. Endelea, tunataka kuona vile ibada ilifanyika. Nipe habari.
Basi sasa upeleke
Elijah akamwambia, maana nyinyi ndio mmegeukia ibada ya Baali na si mimi nataabisha Israeli, ni nyinyi, maana nyinyi ndio mmeacha amri za Mungu na kugeukia ibada ya Baali. Akamwambia fanyeni nini?
watu, unikusanyie jamii ya Israeli
Ndio nataka ukusanye watu ambao wanajiita watu wa Mungu, jamii ya Israeli.
katika mlima wa Karmeli,
Nataka tukutane mlimani. Soma
na wale manabii wa Baali 450 na wale manabii wa Ashera 400
na twende. Manabii wa Baali na manabii wa Ashera. Endelea kusoma.
walao chakula mezani pa Yezebeli.
Kumbe hao manabii, kumbe kando na Yezebeli na mfalme, kumbe kulikuwa na manabii wa uongo, manabii wa Baali na manabii wa Ashera ambao walikuwa nakula chakula mezani pa nani? Yezebeli. Walikuwa nakula kwa mama yao mwanamke kahaba. Anipe habari.
Basi Ahabu akapeleka watu kwa wana wa Israeli wote, akawakusanya manabii pamoja katika mlima wa Karmeli.
Ndiyo. Soma. Soma.
Naye Eliya akawakaribia watu wote, akanena, mtasitasita kati ya mawazo mawili hata lini?
Ndiyo. Akasema nini? Kwa nini mnakaa mkisitasita, mnadai kuabudu Mungu? Soma.
Bwana akiwa ndiye Mungu,
Kama Bwana wa mbinguni ndiye Mungu, kama Bwana Mungu wa mbinguni, Bwana wa Sabato ndiye Mungu, mfuateni yeye.
mfuateni, na ikiwa Baali ni Mungu, haya, mfuateni yeye.
Kama Baali ni Mungu, soma.
Wale watu hawakumjibu neno.
Hawakujibu
Ndipo Eliya akawaambia watu, mimi nimesalia mimi peke yangu nabii wa Bwana, lakini manabii wa Baali ni 450.
nini? Twende soma na soma.
Kwa hiyo na watu na watoe ng'ombe wawili.
Soma 25.
25 inasema hivi, Eliya akawaambia manabii wa Baali, jichagulieni ng'ombe mmoja
Ndio. Akawaambia manabii wa Baali, akawaambia nataka maana wakati ibada ilikuwa inafanyika kwa kutoa kafara. Akawaambia chagulieni ng'ombe mmoja,
mkamtengeneze kwanza, maana ninyi ndio wengi,
maana ndio. Kwa hiyo manabii wa uongo ndio wanakuanga wengi. Hata waleo manabii wa uongo wanaokula chakula, wanakula ujumbe wa Yezebeli, wanaokula mafundisho, wanaosoma katika wanasoma filosofia, theolojia katika shule za mama. Waulize wanasoma katika shule za Roma, ndio wanakuja nayo mafundisho. Hawezi kumkemea mama, watakubaliana mafundisho yake. Nipe habari.
mkaliitie jina la Mungu wenu, wala msitie moto chini.
Soma. Soma.
Wakatwaa yule ng'ombe waliyepewa, wakamtengeneza, wakaliitie jina la Baal tangu asubuhi hata adhuhuri, wakisema,
Soma. Soma. Mpaka kwa hiyo ibada, tulia kidogo, ibada kutoka asubuhi mpaka adhuhuri, saa 6, saa 7, mwisho saa 8. Hiyo ibada ni ya Baali. Ilianza kitambo na Jezebeli na manabii wake wa Baali. Walianzisha ibada hiyo. Inaanza lini?
Asubuhi mpaka saa 6, saa 7, saa 8. Nikifika hapo imeisha. Nipe habari.
Wakisema, "Ee Baal, utusikie."
Ndiyo. Soma.
Lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu.
Wala twende.
Nao wakarukaruka, wakarukaruka,
Ati wakafanya nini? Kwa hiyo hiyo ibada ambayo ilikuwa ni ibada ya Baali, walifanya nini?
walirukaruka.
Hivi. So hiyo ibada walirukaruka. Kwa hiyo ibada yote wanarukaruka watu, ibada hiyo si ya Mungu. Maana ibada ya Mungu iko na utaratibu, hakuna kurukaruka. Yesu hakurukaruka dunia hii, mitume wake hawakurukaruka, wanafunzi wake hawakurukaruka. Ibada za kurukaruka ni ibada za Baali. Wakarukaruka. Karukaruka. Haya, baada ya kurukaruka wakafanya nini? Nipe habari.
Inaendelea inasema, juu ya madhabahu walioyafanya.
Walio, na ndio maana leo wanatengeneza madhabahu ya kurukarukia. Nipe habari.
Ikawa wakati wa dhuhuri,
Ilipofika saa 6, saa 7, saa 8 hapo,
Eliya akawafanyia dhihaka,
kumbe wahubiri wa kweli lazima wadhihaki wale wako katika ibada za uongo, wakamwadhihaki. Lakini leo watu wanasema nyinyi mnatuingilia. Ndio, Elijah aliwadhihaki. Soma.
akasema, mwiteni kwa sauti kuu, maana ni Mungu huyo,
Ndio. Na ni kweli anaitangwa kwa sauti kubwa. Utasikia akimuita kwa sauti kubwa. Rika baba Yesu Yesu Yesu. Yaani wanamuita kwa sauti kubwa. Nipe habari.
labda anazungumza
Sasa Elijah akamwambia simumuite kwa sauti kubwa. Labda anazungumza,
au ana shughuli au anasafiri au labda amelala, sharti aamshwe.
labda amejipea shughuli. Twende. Amefanya nini? Elijah akamwambia labda huyo Mungu wenu amelala.
Wakapiga kelele, wakapiga kelele,
Ati wakafanya nini? Ndio maana ibada hiyo ni ya kupiga kelele. Hii wanapiga kelele. Watu wanapiga kelele wakirukaruka. Ati wakafanya nini?
wakapiga kelele, wakapiga kelele.
Ati wakafanya nini? Wakapiga kelele.
Makofi na vigelegele.
Hii ibada ya Baali ni ya kurukaruka na kupiga kelele. Kurukaruka na kupiga kelele. Na ndio maana mchungaji mwingine anashikanisha zote mbili, kupiga kelele na kurukaruka.
Ababanjwa usathane namhlanje ngiyabahlwitha, namhlanje ubadedela ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu.
Sasa huyu anasema nini? Ni vituko gani hizi kanisani? Mtu mkubwa kama huyu. Sasa angalia. Sasa hii ndio ibada ziko duniani wa leo. Ibada za kurukaruka, kupiga kelele kanisani, sarakasi kanisani ndio zinaendelea. Ibada za Baali zilianza kitambo. Waisraeli waliingizwa katika ibada hizo na muunganiko usiofaa wa mfalme kuoa Yezebeli mwanamke kahaba. Siku ya leo mwanamke kahaba wa Ufunuo 17, kanisa la Roma, kanisa ambalo limekubali kushikana na serikali za dunia, kanisa la kiserikali, alafu watoto wake wametengenezwa na manabii wa uongo wanaokula chakula mezani pa Yezebeli. Wanakula chakula, wanasoma mafundisho. Chakula wamekataa cha Yesu, wamekubali chakula chao ambacho kinatokana na Yezebeli. Wamekataa mafundisho ya Yesu. Na ndio mafundisho wanaletea washiriki wao, washiriki wao wanachanganyikiwa, wanakataa sheria ya Mungu. Ukitaka kujua ni ukweli, hao watoto wa mama wamekataa sheria ya Mungu. 30:1 kitabu cha Isaia, alafu 30:9 kitabu cha Isaya, alafu nimalize. Nisome mafungu mawili nimalize. Na wako hapa, wako hapa. Hapa. Unajua sasa tuko hapa. Hatuko kwa miguu ya chuma. Miguu ya chuma ni ufalme wa Roma. Hapa chini ni nusu ya udongo na nusu ya chuma. Chuma ni ufalme wa Roma. Kwa hivyo kwa nyayo, wacha nieleze kidogo hapa ili mnielewe.
Nataka ili nikisoma andiko mnielewe. Kwanza soma hiyo kwanza ndio nieleze. 31 kitabu cha Isaya.
Inasema, ole wa watoto waasi,
Inasema, Mungu anasema ole wa watoto waasi, twende watakao,
asema Bwana, watakao mashauri, lakini hawayataki kwangu mimi,
lakini watoto wanaotaka mashauri lakini hawataki mashauri kwa Mungu,
wajifunikao kifuniko, lakini si cha roho yangu.
lakini wanajifunika kifuniko cha roho, wanasema wako na roho, lakini roho aliyo naye si roho wa Mungu. Utakuja kuonyesha juu kesho kutwa ni roho wa nani. Mtumishi, mstari wa 9, wanaposema wako na roho na si roho wa Mungu, wanafanya nini?
Mstari wa 9 hapo hapo. Kwa maana watu hawa ni watu waasi, watoto wasemao uongo,
Ni watu waasi, ni watoto wanaosema uongo.
watoto wasiotaka kusikia sheria ya Bwana.
Ati nini hawataki kusikia?
Sheria ya Bwana.
Wacha nikuonyeshe sheria gani wanakataa ili unielewe. Ukisoma kitabu cha Danieli 2, usiende huko. Mimi nataka uende Petro. Nataka uende Petro wa kwanza. Hiyo mafungu mengine na koti tu. Nataka uende Petro, hata si wa kwanza, wa pili. 2, anza mstari wa 19 mpaka 22. Hapo nataka tusome. Au nisome fungu la mwisho nimalize. Hebu sikia, ukienda Danieli 2 usome mstari wa 41, utagundua kwamba maandiko yanatuambia kwamba hapa na zile nyayo ulizoziona ambazo ilikuwa ni nusu chuma na nusu udongo, ufalme ule utakuwa umegawanyika sawa sawa na vidole 10. Alafu ufalme ule tunaambiwa ni chuma na udongo wa mfinyanzi, ukageuka udongo wa mfinyanzi, ukageuka ukawa udongo wa matope. Udongo wa matope. Sasa udongo wa mfinyanzi maana yake udongo wa mfinyanzi unasimamia kanisa la Mungu. Hiyo ni kitabu cha Yeremia 18:6, ya kwamba sisi tu udongo nawe umfinyanzi wetu. Mungu wa mbinguni ni mfinyanzi. Kanisa la Mungu lafananishwa na udongo, Mungu ni mfinyanzi, kwa hiyo ni udongo wa mfinyanzi kanisa la Mungu. Lakini kanisa likapiga hatua, lilikuwa kanisa la Mungu likapiga hatua la kushikana nini na serikali, likawa kanisa la kiserikali. Baada ya kushikana na serikali ya Roma, maana chuma kinasimamia serikali ya Roma, tuliona, tutaki kurudia. Kanisa liliposhikana na serikali ya Roma kikaitwa kanisa la Kiroma. Angalia wakafanya nini? Ikageuka kuwa udongo wa matope. Udongo wa matope, ukisoma kitabu cha Isaya, kitabu cha Isaya 57 na mstari wa 20 mpaka 21, itakwambia kwamba waovu wanafananishwa na bahari iliyochafuka na inayotoa tope na takataka, watu waovu. Kwa hivyo kanisa likageuka kuwa la watu waovu, watu ambao wanatesa watu wa Mungu, watu waovu. Kanisa lilikuwa sawa, likageuka baada ya kushikana na serikali, likakuwa kanisa la watu waovu. Hao watu waovu ili watambulikane ya kwamba katika udongo wa matope, wako katika matope. Kwa nini walikuwa waovu? Kwa njia gani? Enda sasa kitabu cha Petro wa pili 2 ipo 19, msomaji 2:19 Petro. Kwa hiyo tuko hapa sasa kwa nyayo, hatuko hapa kwa chuma, tuko hapa sasa. Ndio maana ndio tunaenda kuona vidole 10 vile zinakuja, vidole 10. Tuko hapo sasa hivi. Nipe habari.
Wakiwaahidia uhuru, nao wenyewe ni watumwa wa uharibifu.
na wenyewe wa uharibifu. Soma.
Maana mtu akishindwa na mtu huwa mtumwa wa mtu yule.
Ndio Soma.
Kwa maana wale waliokwisha kuyakimbia machafu ya dunia kwa kumjua Bwana na Mwokozi Yesu Kristo, Kama
kuyakimbia machafu ya dunia, Yesu Soma. Tena na kufanya nini?
Wakinaswa tena na kushindwa.
Kwa hiyo kanisa lilikuwa safi, walikuwa wamemkubali Kristo, lakini wakanaswa tena na serikali na kushindwa. Tuende.
Hali yao ya mwisho imekuwa mbaya kuliko ile ya kwanza.
Ndiyo Soma.
Maana ingekuwa heri kwao kama Wasingalijua njia ya haki kuliko kujua kisha kuiacha ile amri takatifu waliopewa.
kama Jua ndiyo kuliko kuiacha ile amri takatifu waliopewa. Na ile amri takatifu tuliona amri ambayo wameikataa ni amri ya Sabato. Maliza andiko.
22.
Twende.
Lakini imetukia kwao sawasawa na ile mithali ya kweli,
Wote ambao wamekataa amri takatifu ya Mungu mpaka amri ya Sabato imetukia kwao sawasawa na ile mithali ya kweli. Gani?
mbwa ameyarudia matapiko yake mwenyewe, na nguruwe aliyeoshwa amerudi kugaagaa matopeni.
Amefanya nini? Soma. Aliye amefanya nini? Watu walikuwa wamekubali kuoshwa na Yesu, wanarudi kukataa amri ya Mungu na sheria ya Mungu, wanarudi kukaa matopeni. Kwa hivyo tuko hapo. Makanisa yote yanayokataa amri ya Mungu, amri takatifu mpaka amri ya Sabato, wanarudi kuganga matopeni, mahali kuna kuja kugongwa na jiwe. Msomaji, nazo hizi vidole 10, kumbuka yule mwanamke kahaba amekalia mnyama aliye na pembe 10. Ufunuo 17:12. Ufunuo 17:12. Kumbe kuna muunganiko mbaya unaendelea kutengenezwa duniani. Watu waendelea kujikusanya hapa ili kwamba waangamizwe. Nipe habari msomaji. Hapa ndio kuna kuja kugongwa na jiwe, ufalme wa jiwe. Msomaji,
Na zile pembe 10 ulizoziona
sawa na vidole 10, zile pembe 10 nilizoziona ni wafalme 10.
ni wafalme 10 ambao hawajapokea ufalme bado,
Hao wafalme 10 bado hawajapokea ufalme bado.
lakini watapokea mamlaka.
Muda,
Watapokea mamlaka.
soma msomaji, muda saa 1 pamoja na ile
Inasema hivi, inasema na zile pembe 10 ulizoziona ni wafalme 10 ambao hawajapokea ufalme bado,
ndio saa hii kuna wafalme 10 bado hawajapokea ufalme.
lakini watapokea mamlaka ya wafalme muda wa saa moja pamoja na yule mnyama.
Pamoja wanakuja kupokea mamlaka yao ya kifalme ama ya kutawala muda wa saa 1 pamoja na yule mnyama. Kwa hiyo mnyama akikuja kutawala na kusimamisha alama mnyama mwenye nambari 666 tunamwangalia kesho, ndio wakati ambao wafalme hao 10 watatawala. Kwa hiyo kuna wafalme 10 bado hawajatawala saa hii, lakini wafalme 10 saa tayari dunia imegawanyishwa mara 10 tayari dunia. Amerika imegawanyishwa mara 2, North America na South America. Hii ndio map. Ukitaka unaweza Google the map, the 10 divisions of the world, ya map ya New World Order. Utaratibu mpya ndio unakuja duniani. New World Order. Tutakuja kuangalia hiyo kesho na kesho kutwa. Vile New World Order inakuja duniani, utaratibu mpya wa kidunia unaletwa na mataifa 10, serikali 10. Dunia imegawanyishwa sehemu 10 tayari, na Eastern Central Africa ni namba 8, na West Africa, na sehemu moja West Africa ni namba 8. Na huenda Kenya ndio itakuwa headquarter ya hiyo sehemu. Kwani si kuna mwenye alipewa hapa Kenya kuunganisha, kujenga infrastructure, kuunganisha Afrika yote, na alitoka Kenya, mnamjua? Baada ya handshake. Nitakuja kuonyesha kwa nini handshake. Watu wengi wajui handshake maana yake nini. Sasa mtumishi, angalia hii mataifa 10 wanakuja kushirikiana na kanisa gani? Kanisa la Roma na dini zote ambazo zinakataa na sheria za Mungu, alafu wanakuja kukataa sheria ya Mungu ya Sabato, na wale ambao watakubaliana na watatafuta kuteswa. Sasa mtumishi, fungu la mwisho, Mungu anakataa muunganiko huu na anataka tujitenge. Tujitenge. Nipe fungu la mwisho kitabu cha Ufunuo 18, nipe mstari wa 3. Dunia nzima inaenda kutekwa. Dunia nzima inaenda kutekwa na inaenda kutekwa na dini zote zinakataa sheria za Mungu, na wafalme wa dunia ambao wanaenda kukataa sheria za Mungu wanaunganika na kanisa la Roma lililoanzisha ibada ya Jumapili na kukataa ibada ya Sabato. Msomaji,
Kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo wa ghadhabu ya uasherati wake,
mataifa yote yanaenda kukubaliana na mvinyo ya Babeli, mafundisho ya Babeli. Twende.
na wafalme wa nchi wamezini naye,
Wamefanya nini? Na wafalme wa dunia wamekubaliana naye.
na wafanya biashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu za kiburi chake.
Soma. Ndiyo.
Mstari wake wa 4. Wafalme wa dunia pia wamekubaliana naye, na matajiri wakubwa wa dunia wamepata utajiri kwa kiburi chake. Nipe habari.
Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni
Ndio maana sauti inatoka mbinguni, twende enyi.
ikisema, tokeni kwake, enyi watu wangu,
Mungu anaita watu wake, anawaambia tokeni huko, tokeni katika miunganiko ya uongo, makanisa ambayo yamekataa kufunua kweli. Mungu anasema tokeni huko. Soma.
msishiriki dhambi zake,
Na Mungu anasema msishiriki dhambi zake.
wala msipokee mapigo yake.
Tusimame watu wa Mungu. Mungu anataka tutoke huko, anasema tokeni huko enyi watu wangu. Kwa hivyo Mungu ako na watu wake. Na Yesu akasema kitabu cha Yohana 10 na mstari wake wa 16, na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili, na hao nao imenipasa kuwaleta, na sauti yangu watasikia, kisha watakuja na kutakuwako na kundi moja na mchungaji mmoja. Kwa hiyo Yesu anatafuta watu wake waliopotelea katika miunganiko na makundi ya uongo ambayo Yesu hakuanzisha. Yesu anataka watu wake, ndio maana sauti yake inaita kutoka mbinguni, inasema tokeni kwake enyi watu wangu. Ukiwa katika ibada ama katika mahali unaenda, wanabatiza watoto wadogo, mafundisho ya uongo ilianza na kanisa la Roma. Ubatizo wa kunyunyizia maji kwa kichwa, ubatizo wa uongo ulianza Roma. Ibada ya Jumapili tumeona vizuri alianzisha, na wao wenyewe wakasema kwa video ya kwamba wale walibadilisha sabato wakati wa Jumamosi wakapeleka Jumapili, na tukaelewa kweli sabato ni Jumamosi. Toka huko, Mungu anasema tokeni kwake. Ukiwa uko katika ibada za sanamu, toka huko. Ukiwa umedanganyika kufikiria kwamba rosari na tashbihi zinaweza tumika kutukinga hata tukiomba nazo, hiyo si ibada ya Mungu. Maana hata Mariamu hakutumia vitu kama hivyo, Yesu hakutumia vitu kama hivyo. Kama uamini Yesu, kitabu cha Yohana Injili Yohana wa kwanza natumai 3:36 inasema yeye asiyemwamini Yesu, maandiko anasema hawezi kuona uzima. Na hivyo hata wale ambao muamini Yesu kama mwana wa Mungu wanahitajika wakubali kumwamini Yesu kama mwana wa Mungu ndio wakapata uzima. Na kama watu wanashindwa kuelewa vitabu vyao, Waislamu wanaambiwa akikosa kuelewa Qurani warudi kwa Biblia, warudi kwa Injili, warudi kwa Torati na Zaburi, wataelewa kama watakuwa wanaitarifiana katika maandiko walio nayo. Bwana, neema ya Mungu itutoshe. Bwana Mungu wetu atubariki na neema yake itoshe kila mmoja wetu. Unapofanya uamuzi wa kufuata kweli za Mungu, Mungu akujalie neema. Maana hatuwezi kwa nguvu zetu, tunahitajika tufike mahali tuseme kama Paulo ya kwamba nayaweza mambo yote katika Kristo Yesu anitiaye nguvu. Mpendwa msikilizaji unanisikiza, Bwana anakusudi jema nawe. Kama uko miongoni mwetu na unasema Bwana, nimeona vile tumedanganyika katika Babeli, na mimi nataka kufanya uamuzi kutoka Babeli na kufuata ukweli wako na kutunza kweli zako. Unasema hivyo, yana kwa ishara mkono. Unasema mimi nataka kufuata ukweli. Asante, barikiwe sana. Mungu awabariki, neema ya Mungu iwatoshe. Tunaomba. Baba mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa sababu ya kujifunua kwetu. Tumeona vile Babeli ya mwisho duniani inaenda kuteka dunia. Babeli ya mwisho duniani vikosi vitatu: kanisa la Roma, wafalme wa dunia na watoto wa kanisa la Roma. Yaani dini ambazo zimekatana na Biblia na maandiko ya Mungu na kufuata nadharia na hadithi na mawazo ya wanadamu. Bwana, ni kusudi lako tukafuate kweli, na maana unasema ya kwamba tutafahamu kweli na ukweli itatuweka huru. Bwana, maana tumesikia kweli, wacha kweli ikatuweke huru, tukatoroke Babeli, tukaamini kweli zako Bwana, tukafuate kweli na tukajiunga na ukweli wako, tukazidi kujifunza katika kweli, tukaamini kweli, tukaandalike kwa ajili ya ufalme wako. Jioni ya leo tunapotawanyika kwa ajili ya kwenda kupumzika, tujalie nafasi ya kesho kuendelea kujifundisha. Tulinde kila mmoja wetu, kutana hitaji la kila mmoja wetu, walio na changamoto mbalimbali, Bwana ukaondolee changamoto hizo. Neema yako itutoshe. Ni ombi letu jioni ya leo katika jina la Kristo Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Bwana abariki Na neema ya Bwana itutoshe. Asante sana.